Karibu Tuzo Online.
Nini ambacho kitatokea katika mchezo huo, lakini kiukweli kabisa kwangu mimi ilikuwa ni mechi ya kawaida sana, haikuwa na mvuto ndani ya uwanja. Namna ambavyo timu zote zimecheza, ukiangalia kipindi cha kwanza shots on target zilikuwa chache sana. Na unaweza ukaona Yanga katika mechi yote hii ya leo hawakuwa na shot on target yoyote ile, na kukamiana kulikuwa ni kwingi sana, ubabe ulikuwa ni mwingi sana kuliko ufundi, labda kwa sababu ya mazingira ya mchezo wenyewe, kwa maana ya Yanga walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba wanamaliza kabisa ile namna ya kupata alama nyingi, na wangepata matokeo leo, maana tafsiri yake ilikuwa tu ni swala la muda kabla yao kuwa machampioni. Lakini kwa Simba tayari ukimya wao wa muda mrefu sana, karibia juma lote hili, ilikuwa ni kujiandaa vyema kukabiliana na Yanga, wakijua fika nguvu ya Yanga msimu huu na namna ambavyo wamekuwa wakicheza imekuwa ni lazima ujiandae kwa ajili ya kukabiliana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana, haikuwa na vitu vingi sana vya kiufundi. Yanga wakianza vile vile kwa maana ya mfumo wa kocha Nabi leo, ingawa alikuwa amekaa kazi katika benchi, mabeki wanne, viungo wawili kwa maana ya Nick Bangala pamoja na Aucho, lakini Kibwana Shomari kwangu mimi alikuwa the best kabisa. Anacheza fullback ya kushoto akiwa anatumia mguu wa kulia, na kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni mechi ambayo ilituonyesha namna gani ambavyo Kibwana ni moja kati ya wachezaji bora kabisa katika upande wa mafullback. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu aliweza kucheza vizuri sana na Bernard Morrison. Tunamjua Bernard Morrison ni mzuri sana katika 1v1, lakini bahati mbaya sana leo alikutana na Kibwana Shomari, kwa hiyo battle yao ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Yanga walicheza vizuri sana katika namna ya kujilinda, ingawa walikuwa na changamoto kwenye transition ya kwenda kushambulia. Namna gani mipira ikitoka katika midfield inapokwenda pembeni au kuvuka mstari wa katikati, namna gani wanamfanya Fiston Mayele akawepo mchezoni mara kwa mara. Na Mayele leo unaweza kuwasifu mabeki wa Simba Josh pamoja na Enoch Inonga, namna ambavyo walikuwa wanacheza wakianticipate hatari zote za Mayele na kuhakikisha kwamba mipira imfikii mara kwa mara, na mara nyingi anakuwa anarudi chini kwa ajili ya kutafuta mpira, ukiacha attempt moja ambayo alifanya Mayele na akapiga mpira juu. Vinginevyo mabeki wa Simba alicheza naye vizuri sana. Lakini kwa upande wa Simba alivyoingia Bwalya kidogo uliweza kuona Simba kulikuwa kuna kitu wanakifanya katika eneo la midfield. Bwalya aliongeza kitu kwa sababu bahati mbaya sana Chama hakuwa katika siku nzuri leo. Vivyo hivyo kwa Bernard Morrison hakuwa na siku nzuri leo. Sakho pia hakuwa katika siku nzuri leo. Kwa timu yao flow yake ilikuwa ni kutegemea is either Mohamed Hussein au kwa Shomari Kapombe, lakini vinginevyo kuanzia katikati kwenda mbele Simba nao hawakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mjumuisho wa yote ndio maana tumekuja kushuhudia suluhu mechi isiyokuwa na magoli, kwa sababu timu zote zilikuwa zina changamoto kwenye kufanya build up ya mashambulizi. Mashambulizi yalikuwa ni machache sana ya hatari ya kusema kwamba timu hizi zilikuwa zimejiandaa kimbinu pamoja na kiufundi kwa ajili ya kutengeneza nafasi za kufunga na kuweza kupata magoli. Ni suluhu nzuri kwa upande wa Yanga kwa sababu inawabakisha katika ile rekodi ya unbeaten kwa msimu huu na wanaonekana kabisa njia yao ni nyeupe kwenda kuchukua ubingwa. Kwa upande wa Simba ni kuendelea kupush kwa ajili ya nafasi ya pili. Zimebakia pia mechi kadhaa, tuone watafanya kitu gani katika hizo mechi zilizobaki, lakini overall ama kwa ujumla mechi ilikuwa ni ya kawaida, ikiwa na kukamiana sana sana sana.